Mwambie mwenzako karibu katika ibada ya siku ya leo.
Karibu katika ibada ya siku ya leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen kubwa. Unajua kusema amen ni kusema na iwe hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia wa mwingine ibada ya siku ya leo ninaona ni kama ni ibada yangu.
Ibada ya siku ya leo naona ni kama yangu.
Mwambie leo ninaona nikibarikiwa.
Leo naona nikibarikiwa.
Amen.
Amen.
Nataka niingie kwa maandiko moja kwa moja. Sitaki kutupa dakika hata moja kwa sababu umeona Brother Joshua amekimbisha maombi sana kwa sababu kuna reason. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali niko na mkutano saa 8 na itabidi sasa ibada itaisha tu vizuri saa 7, saa 7:30 hapo tutakuwa tumemaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tuingie katika maandiko yetu ya siku ya leo. Kwa majina, kwa wale ambao ni wageni, ni Samuel Hinga. Karibuni sana wale ambao wameingia kanisa siku ya kwanza. God bless you. Tuna appreciate sana kukuja kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatubebi jambo lile kwa urahisi, tunalibeba kwa uzito zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia wale ambao wako katika mitandao, karibuni sana katika ibada yetu. Kuna wenye wanatutazama kule kwa YouTube na pia kwa channel zingine za kijamii. Mungu awabariki pia sana sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na bila kutupa wakati, nataka tuingie na nyinyi katika kitabu cha Mathayo 6. Mathayo 6 na tutaanzia mstari wake wa 9. Mathayo 9 tuanzie 9. Inasema hivi: usitutie majaribuni, hilo ndilo jambo mbaya za ngoja kidogo. Kidogo kidogo.
6:9.
6:9 inasemaje? Okay, 6:9 tunaanzia 9, 9, 9. Nilikuwa karibu nianzie mahali tofauti. 6 mstari wa 9, yes. Kila mtu kama uko na Bible yako, ndio nasikia kuna vizuri unakuwa na Bible kwa sababu unaweza soma nisome mahali tofauti na kumbe sio pale ambapo ulitarajia. Ndiposa kila mtu anafaa kuwa na Bible. 6:9 naanzia penyewe. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Bwana asifiwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ninataka kwa hiyo 6 niruke mstari wa 13 mara moja. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Nataka hiyo maandiko ishike venye imeanza. Nitaanza tena 13. Nitaanza tena 6:9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Alafu hapo 13 tukiruka inasema hivi: na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna hiyo tena Mathayo 4, hapo hapo tu penye tuko tu, Mathayo 4 mstari wa kwanza inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mshtaki, oh, wacha tunifikishe hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo maandiko ninataka ushike kwa njia ya umakinifu sana. Unajua mahubiri yangu sometimes inakuwa tofauti na ya wahubiri wengine. Nataka ushike jambo vizuri zaidi. Ya kwanza ni maandiko ambayo tunaijua sana, ambayo ni Yesu alikuwa anatufunza kuomba, ama alikuwa anafunza wanafunzi wake kuomba. Na watu wengine wanajiulizanga kwa nini hii maombi akatoa maombi ambayo inafanana vile? Kwa sababu maombi siku zote inafanana na jambo lile ambalo unalolipitia. Tumeona vizuri sana hapa hii maombi ambaye aliomba hapa kwa 6 mstari wa 9, anasema vizuri sana kwamba tumuombe Mungu huyu asitutie majaribuni. Kwa nini akaomba maombi kuhusu majaribu? Ama akasema kwamba usitutie majaribuni? Na hapo chini tukaona kwamba hapo 4 tunaona vizuri sana kwamba Roho wa Mungu mwenyewe alimchukua akampeleka majaribuni.
Nataka ushike vizuri sana. Usiwahi sema kwamba sio Mungu huwa anapeleka watu katika majaribu. Kwa sababu hapa 4 mstari wa kwanza inasema hivi. Kisha Yesu alipandishwa, 4 mstari wa kwanza inasema hivi. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hivyo ni nani mwenye huwa anapeleka watu katika majaribu? Ni Mungu, si ndio? Kwa sababu ni Roho wa Mungu alimchukua akampeleka katika majaribu. Akampeleka katika nyika ili ajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Shetani ndio huwa anajaribu, lakini yule mwenye wa kukupeleka ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu. Na waambiaga mara mingi mambo zingine tunapitianga, unaweza pata kuna kitu mnagongana na Mungu na ni majaribu umepelekwa. Na ndiposa Yesu pale baada ya ile majaribu kuwa magumu sana, kabla hata hajakaa sana, wanafunzi wake wakamuuliza tunafaa tuombe namna gani? Akawaambia ombeeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Utusamehe usitutie majaribuni. Kwanza nataka ushike sana, usitutie majaribuni. Na hapa tunaona nani alipeleka yeye majaribuni? Ni Roho wa Mungu mwenyewe alipeleka majaribuni. Yaani ni Mungu, kwa ufupi ni Mungu. Hiyo ina maana kwamba majaribu aliyopitia yalikuwa mazito sana, na ndiposa anasema usitutie katika majaribu, katika hii maandiko ya hapo Mathayo 4 mstari wa kwanza. Ati tukue tukiambia Jehova usikuwe ukitupeleka katika majaribu. Kwa hivyo ni Mungu anapeleka watu majaribuni. Usiwahi dhania majaribu mengine atakuja unasema tu ni shetani. Yote sio shetani. Shetani ndio mjaribu, yeye mwenyewe ndio anajaribu Mungu, lakini wa kukupeleka ni nani? Kwa sababu pale tunaona Yesu alichukuliwa tu vizuri akaenda akawachwa nyikani kwa siku 40. Maandiko yanasema alifunga ama alikaa katika majaribu, alikaa katika kufunga siku 40. Na siku ya 39 shetani anakuwa mjanja sana. Hakukuja kwa zile siku zingine zote, ya kwanza, ya 10, ya 20, ya 30. Alikuja ya 39. Kwa sababu hapa ine ukienda mstari wa pili nasema hivi: akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Na kubali ama ukatae, baada ya hiyo kuona njaa kwa siku 39, siku ya 40 ndiyo shetani ama mshtaki ndivyo alikuja. Kwa nini zile siku zingine hakukuja? Kwa sababu alijua bado alikuwa strong. Hii siku yenye sasa ako na njaa, hiyo ndio siku alikuja. Na wacha nikuchekeshe kitu moja, kwamba wakati alikuja hakukuja kumletea majaribu tofauti na challenge ambayo alikuwa anapitia. Kwa sababu challenge ya Yesu ya ile siku ilikuwa ni njaa. Kwa hivyo shetani huwa anakuja na mbinu ya kitu ambacho unahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuja kama ni pesa unataka na anajua shida yako ni pesa, majaribu yako itakuja kupitia pesa. Hiyo ndio unaona mpaka msichana mzuri anaenda anatafuta tu kisponsor. Kimutu kenye hawezi pata mtoto na yeye, hakuna kenye wanaweza fanya na yeye ya maana duniani, yani hawana maendeleo yote ya watoto ama nini, lakini anamfuata kwa ajili ya nini?
Ya pesa.
Pesa. Sasa hiyo ni majaribu, yani shetani anasababisha kitu ikutendekee uone ni kama ni Mungu amekuja. Kwa sababu alipokuja pale aliambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu badilisha hili jiwe liwe mkate. Mbona hakukuja na mbinu nyingine? Mbona hakukuja na mambo zingine? Alikuja na mambo ambayo yanahusiana na chakula. Kwa sababu Yesu alikuwa na njaa ya siku 39. Na hii siku ya 40 ndio shetani amefika exactly. Na mambo zenye naongelea ni mambo ambayo Yesu alikuwa anahitaji kwa wakati ule. Kwa sababu alihitaji chakula, kuongea ukweli. Ama hakuhitaji chakula? Alihitaji chakula, si ndio? Hapo ndipo unapataka watu wengi sana unajipata kwa mambo. Unajipata jambo limeletwa solution, kitu inakuja kama solution, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo sio solution, ni majaribu yamekuja. Ni kutegwa, unategwa. Bwana asifiwe. Unadhania sasa ni majibu imejibiwa, lakini sio majibu, ni majaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo kuna kitu nataka tuambie Mungu, na useme kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Uambie Mungu kwamba usinitie katika majaribu. Usinitie katika majaribu.
Usinitie katika
Hilo ombi ukiweza omba linaweza happen. Kwa sababu kwa majaribu kuna shida sana, kwa sababu ukifikishwa katika kwa majaribu, hapo ndipo unapataka umefika ile nitango final. Yaani uko katika, nitaita namna gani? Kuna jambo nilikuwa nimeandika hapa hivi. Unapata umefika mwisho wa jambo yani. Yaani unashindwa sasa utafanya namna gani? Amen. Hebu acha nitafute lile jambo. Kufikishwa kikomo ama kufikishwa mwisho.
Unapata sasa uko kwa kona, sasa hauna otherwise, hauna jambo lingine. For example, tuseme kama mtu mmekosana na yeye, pengine kwa bahati mbaya ukamgonga kofi ama ukamgonga ukamuumiza, amue aende pale station akustaki. Saa zile nenda pale station, uko na uwezo kabla mambo yajaenda sana, uko na uwezo ya kubadilisha ile mambo isikuwe tafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na uwezo wa kuongea na yule mtu umwambie, unajua wewe nataka nikuchanuage mambo zingine, kwa sababu mambo zingine tutajipata tu tunapitia hata ukiwa Mkristo. Sio maajabu upate kuna kitu kimekukuta cha kufanya ujipate station ama ujipate katika jela. Bwana asifiwe.
Amen.
Na majaribu ni kupelekwa, tunapelekangwa juu. Ukiangalia kama Yesu ni kuchukuliwa, alichukuliwa na Roho akampeleka katika nyika ili apate kujaribiwa. Yaani sio kuenda alienda, sometimes hatuhitaji lazima uende. Ni kuchukuliwa, unachukuliwa, inaweza kukupata mahali popote. Jaribu linaweza kuja. For example, kama juzi kuna mchungaji amegonga tu mama bibi yake. Akamgonga tu once, sio kumchapa, kumgonga. Yule msichana akakufa. Na ni msichana mwimbaji, naye bwana yake ni pastor, ni mtumishi wa Mungu. Yule pastor sasa hivi tunaongea na yeye yuko jela. Majaribu ilimpata wapi? Aliendea ama ilipata tu kwa nyumba? Hiyo ina maana majaribu inaweza kukupata mahali popote ulipo. Kwa sababu sio kuenda tunaendanga, majaribu ndio ni kuchukuliwa, tunachukuliwa tunapeleka, ni kupelekwa huwa tunapelekwa, sio kuenda tunaendanga. Hey, nitakueleza namna gani. Kuna mzee mmoja akiwa na maid yake akaambia maid usiku stima zikapotea, akaambia maid endea kando na kiberiti hapo kwa sababu stima zimepotea. Maid akakimbilia kiberiti na candles, akakuja kuwasha. Wakati alirudi mzee, wakati aliona kiberiti kiwasho hivi, akaona maid amekuwa na ndevu, akashindwa, ai, ndevu ni huyu ni nani kwani tena ni maid kweli? Akauliza maid, ni wewe? Juu amemtuma kando, ni ukweli ni kando, ni kuwasho inawasho. Lakini kitu cha maajabu, wakati kiberiti inawaka hivi ikapoa, akaona ndevu, akashindwa, kwani maid amemea ndevu? Kumbe wakati maid aliendea kiberiti, kabla hajaingia kwa nyumba, wakati anarudi, kumbe majambazi walikuwa hapo, wakamshika wakamhijack. Sasa kiberiti, jamaa anawashia kiberiti na mwizi, mkora ameshaingia. Majaribu imempata wapi? Kwa nyumba ndani, kwa kitanda, hata hajatoka kwa kitanda. Hiyo ina maana hauhitaji ati utoke uende mbali sana ndio upatane na majaribu. Majaribu inaweza kukupata penye huko, kwa sababu ni kupelekwa, tunapelekwa, tunafikishwa penye majaribu iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawa majambazi wameingia mpaka wapi? Kwa nyumba ndani, na kwa kitanda, hata hajatoka kwa kitanda. Hata unaweza jipata kuna jambo umefanya upate uko kwa situation ambayo tayari umetumbukia katika majaribu. Umetumbukia, umefikishwa mwisho. Hiyo kufikishwa mwisho ndio nataka niongelee leo. Tunataka tuambie Mungu hata kama kuko na mambo gani ama gani, Jehova usikubali tufikishwe mwisho. Kwa sababu ukifikishwa mwisho, kama pengine ni mtu amekustaki, ukubali ufikishwe kotini. Ukifikishwa kotini, my friend, dakika zako za kufungwa zinakuwa zinajihesabu tangu wakati umekanyangisha mguu wako katika koti. Unaweza jipata umegongwa mpaka 20 years. Unaweza jipata umegongwa 30. Unajaribu kujitetea pale kwa koti, kuelezana venye kulienda. Unaanza kujitetea koti, unajua nakwambia simama upande huu, ama unaweza simama upande huu ujitetee, ama upande usimame pale unyamaze kimya, kesi ikatwe na jaji venye atataka ama venye ataona inafaa, ama usimame upande ule mwingine utetewe na wakili wako ama jambo kama hilo. Sasa unapata pengine umesimama pale pa kujitetea wewe mwenyewe, unaanza kuulizwa, unasomewa mashtaka, unasomewa tarehe fulani fulani uligonga huyu mtu na ukamuumiza vibaya. Ni ukweli ama si ukweli? Na umepata na kosi hii inaonekana kama imekupata na makosa, unaanza kujitetea, unasema ni ukweli, lakini naomba kosi hii nisamehe kwa sababu mimi niko na watoto, na kwanza bibi yangu anakuwa kiwete, sasa wale watoto hawawezi weza kuwalisha, mimi ndio tegemeo wa ile boma. Unaanza kujitetea, unasema yenyewe hata kuna kesi nyingine tena iko hapo nyumbani ya shamba, kuna mtu tulikuwa tunasumbua na yeye ya mpaka, unasikia sasa ni kujitetea. Kuna kesi iko hapo ya shamba tu ya mpaka, naomba kesi hii tu jaji unisamehe ili niende nisimamie ile, kwa sababu nikifungwa hiyo shamba inaweza hata chukuliwa na hao watu, kwa sababu naona hao watu wataninyang'anya. Jaji anakusikiza tu. Na unajua jaji huwa hainamuki. Akiinamuka akikuangalia inakuwa either kuna kitu anataka kusema kibaya zaidi, yaani tu jambo baya linaweza happen. Jaji amekusikiza tu. Baada ya kujitetea unapata kesi imekatwa. Unaambiwa umefungwa miaka 20 na viboko viwili.
Kwa sababu ya watu walio na tabia kama hiyo, wajifunze na wewe. Unapata yani wewe uliwacha majaribu ilikukuta alafu kakubali kufikishe pale katika kikomo. Yani ukafikishwa mwisho. Hii kufikishwa mwisho ndio tunataka tuongelee. Tuambie Mungu hatutataka kujipata tumefikishwa mwisho. Kama umepatikana, kama kuna jambo limekuhapenia, jitetee kabla hujafikishwa mbali. Usikubali kufikishwa. Tuambie Jehova usitutie katika majaribu. Kwa sababu Yesu alipoomba alikuwa anasema na utupe riziki yetu ya kututosha. Kwa sababu hiyo kuomba riziki yetu ya kututosha sio kitu kingine, ni njaa ambayo alikuwa amesikia kule katika majaribu. Alikuwa amesikia njaa sana huyo mtu. Tunasikia anataja tu mambo ya chakula hata kwa ile maombi yake. Akasema utupe leo riziki yetu ya kututosha. Usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule muovu. Juu aliona mambo mabaya sana katika ile majaribu ambayo alikuwa anapitia. Majaribu ilikuwa mazito sana. Ndiposa maombi yake yote hata akiongea utajua tu huyu mtu kuna challenge alipitia kweli ambayo inafanya hii maombi ambayo anafunzana. Ndio unaona mpaka anataja kila kitu ambaye alipitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikubali kufikishwa mwisho. Tusikubali kufikishwa mwisho. Kwa sababu tukifikishwa mwisho tutaona moto. Tutapitia mambo magumu, yani mambo itakuwa zaidi na itakuwa hatari sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kufikishwa mwisho. Yaani majaribu imekukujia, sasa hauna otherwise. Ukifikishwa kotini unajua hauna otherwise, haunanga jambo lingine. Wewe unakuwa unaongojea tu venye utaambiwa. Chenye kitatoka hapo yani unakuwa uko ready for everything. Chenye tu utaambiwa, ukiambiwa ni kufungwa, ni kufungwa. Ukiambiwa ni kunyorosha viboko pamoja na kufungwa, hauna otherwise. Hauna jambo, yani umefika mwisho. Sasa hii ndio majaribu ambayo tunataka tuambie Jehova tuondolee. Magonjwa, unaweza pata umegonjeka, unajipata umeingia katika hospitali. Hiyo ni majaribu ambayo imeanza kukufikisha yani imeanza kukufikisha pale mwisho. Imeanza kukufikisha kama vile unasimama sasa mbele ya jaji, hauna otherwise sasa wewe uko katikati ya majaribu. Ndio unasikia Yesu anasema usitutie majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu majaribu sio mazuri. Majaribu saizi wewe kama Mkristo ikikushika, yaweza onekana hata ni kama hujaokoka. Kuna mambo inaweza kukushika ionekana ni kama yani mpaka watu waulizane na hii jamaa venye tunaonaga kweli na mpaka anakuwaga mtu wa Mungu. Kwani ni mtu wa aina gani huyu kweli? Yaani mpaka inafanya mpaka watu waweke shaka kwako. Bwana asifiwe. Watu wanaweka shaka kwako, yaani ni majaribu, ni kufikishwa, umefikishwa katika, umeshatiwa majaribuni. Already uko katika majaribu na uko katika pale mwisho wa majaribu kabisa. Uko katika mbao ya majaribu kama venye unaweza simama kwa koti. Magonjwa, unaweza gonjeka ugonjwa. Tuambie Mungu usitukubali kutuletea magonjwa ambayo itatufikisha hospitalini. Wakati umefikishwa hospitalini, hiyo umefikishwa katika kikomo. Umefikishwa pale final, pale penye hata kujitoa pale ni shida kabisa. Bwana asifiwe. Yaani umefikishwa mahali penye wewe huwezi ongea, hauna authority yoyote. Umaijua mtu akifika hospitali haunanga otherwise. Unajua unaweza kugonjeka kwa ugonjwa kwa kawaida, uende hapa chemist ununue dawa na urudi nyumbani. Hakuna mtu atakuharass. Lakini hebu enda hospitali ukiwa sasa wewe ati sasa umegonjeka umeenda hospitali, haunanga authority yoyote. Kitu cha kwanza daktari anakuangalianga hivi. Yaani mpaka kwenda tu kukutengeneza tumadharau tu peke yake unaona kweli kabisa kweli hapa nimetiwa katika majaribu, nimefikishwa katika mwisho wa majaribu, niko katika mbao. Unapata anakwenda, sijui kama umeenda hospitali unapata yani daktari anakuambia ingia hapo ndani, unaingia. Ukiingia hapo ndani anakuambia toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo suruali. Unatoa. Alafu umeshatoa tu unadhani sasa ni kukutibu na kutibu, yeye anaenda mtole huku kwingine. Anaanza kupiga debate huku tena sijui ni wapi ni shughuli gani ameenda. Alafu anakuja anapata umesharudisha. Unapata ameanza kukwenda. Umerudisha? Unarudisha, umerudisha tena? Yaani anakuhanda. Na sasa ndio unaanza tena na uoga. Uongei, ulishatiwa katika majaribu, uko katika mwisho. Una otherwise wewe sasa. Wewe uko katika mikono ya nani? Ya hospitali sasa. Kama ungetiwa majaribuni ingekuwa ni kaugonjwa kadogo kwa kuendea dawa chemist, lakini sasa umetiwa majaribuni, uko ndani kabisa, uko mahali penye sasa wewe una otherwise. Ni kama uko mbele ya jaji, chenye unaambiwa ni hivyo, hauna otherwise, wewe huna la kusema sasa. Yaani anakuharass. Unajua kuna madaktari wengine unapatana unasema huyu alikuwa daktari kweli ama alifaa kuwa mwanajeshi. Unajua kuna mtu tu unaweza mpata tu hospitali unashangaa alifaa, lakini sasa ni majaribu, ni kutiwa umetiwa katika majaribu, hauna otherwise. Unajua daktari mzuri anafaa mpaka hata kukuhandle tu peke yake unafaa unaona huyu ni daktari. Bwana asifiwe. Mwangi, hebu kuja kidogo tu. Kumbe niko na brother Joshua hapa. Brother Joshua, hebu kuja kidogo. Unajua kuna daktari Mwenye tu kukuongelesha tu peke yake unaona huyu mtu alikuwa mwanajeshi, lakini bahati mbaya sijui venye kulienda akakuwa. Na ndio nasikia tunamwambia wacheni mtoto akue chenye alikuwa anataka kukua. Usilazimishe. Unaweza lazimisha upate huyu mtu ameingia mahali penye hakufaa kuwa. Unapata daktari peke yake anakuambia ni nini wewe unakaa nini, kaa vizuri. Alafu saa zile anataka kutafuta mzizi ya damu anaishika mkono. Anaanza kugonga. Yaani ni kama vita. Anachapa bwana na nguvu. Hii mikia yako nayo inaonekana. Kwani hii mikia yako nayo? Yaani ni kama ni vita my friend. Oi, na ni hospitali huko.
Ni majaribu.
Unapata kaa vizuri, hii mizizi yako imeenda wapi? Hii mizizi yako imeenda wapi wewe?
Kuja mimi.
Kuja ngumi na nguvu wewe. Asa ni daktari. Ni daktari. Ni kama vita anakuchapa. Unajua daktari mzuri anafaa awe. Daktari huyu jamaa alifaa kuwa mwanajeshi. Kwa bahati mbaya akajipata tu yeye ni daktari.
Daktari.
Hii ni huu ni war. Huu ni war, anajua ni mkono. Anasikia tu kupigana. Daktari mzuri anafaa kubembeleza. Nakwambia, oh my friend, brother Joshua, ni wapi ulikuwa umegonga? Ulikuwa shida kama hii yako tumepata watu wengi sana na hii shida. Na sasa usijali, utapona. Unapata amekushughulikia vizuri. Lakini huyu bwana mwenye wewe bwana, hii mizizi yako haitoki bwana. Sasa ni nani huyu? Huyu si ni mwanajeshi?
Yes.
Ama unapata mtu amekuwa pastor, pumzika kidogo brother Joshua, nitakuita nikikuhitaji. Ama unapata mtu ni pastor, lakini tu design yenye anaongea unaona ai, huyu jamaa huyu alifaa kuwa soja kabisa hata yeye. Yaani jamaa, kuna mwingine bwana mpaka sadaka peke yake kutoa. Alikuwa anaangalia anasema, ni nini hiyo umeweka hapo? Unaweka hiyo ni shilingi ngapi umeweka hapo? 50. Chukua hiyo 50 rudisha huko. Rudisha hiyo 50 huko. Kama hauna kuanzia shilingi 200, wachana na hiyo pesa yako, kana huko. Nini wewe? Mtaniweka hapa na shida mpaka nini? Mtaniweka, yani ni pastor lakini behavior zake na kuongea kwake tu na venye na behave unaona huyu mtu, huyu hakuwa pastor huyu. Huyu alifaa kuwe katika kikosi cha makomanda. Kwa sababu design yenye anaongea ni komanda kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana. Sasa hapa unajipata ukiwa katika mtego, sasa umekamatwa. Na unajua ukiwa katika hospitali hata kama wewe ni president, unajua unapataka baka ni kasichana kanakuona. Unapata kasichana Kenya ni kama Grace kamesoma hapo, ndiko kwa daktari kakubwa, ni daktari mkubwa. Anakupata. Na unajua hata ukiwa president si ati nini, unapata amekwambia wewe, akikuangalia anakwambia wewe, toa hiyo, alafu ingia hapo. Hataki kujua. Yeye ni daktari na umeshatiwa katika majaribu. Umeshaingia hospitali. Ulitiwa majaribuni. Utapata mpaka kwa president. Wasichana wenye unasoma wadogo, ukitaka kuona mtu kama president, labda usome sasa. Juu sasa watu kama hao wanaona vizuri. Kaa hapo bwana, ingia huko ndani. Lala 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 hapo. Lala hapo nakuja. Alafu anakuja, anavuta kile kishuka keo, anafunga. Mnabaki na yeye hapo. Umetiwa, uko katika majaribu, umetiwa katika majaribu. Wewe sasa hauna otherwise. Kila kitu unafanya, na unajua mpaka soja wake yeye ingia mwenye unaona anamsimamia nyuma. Ikifika ni daktari, ni yeye na daktari. Daktari hata wahi umai sijama umai chunguza, daktari hata wahi kubali ati pakuwe na partner wako, labda wao wenyewe kwa wenyewe. Utapata wamesimama hapo, hata waziri wanakuangalia, wanasema, unasikia kuna turuga twingine wanaongea hata huwezi jua nini wanasema. Kumbe ni gloves zinaitishwa hapo. Unasikia wanaongea tu vitu vingine vyenye hata huwezi shika shika. Kama tu venye wanaandika maandishi yenye ushikashiki. Wewe hata ushiki ni nini? Like umetiwa katika majaribu, uko kwa majaribu, hauna otherwise. Sasa chenye kila kitu chenye unaambiwa unafanya. Teremsha ukihando sijui nini umerudisha chini, unabidi ukubali kuandika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ambia Mungu usitutie katika majaribu. Kwanza sema wewe mwenyewe usinitie katika majaribu.
Usitutie katika majaribu. Usinitie katika majaribu.
Amen.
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 Kutiwa majaribuni ndilo jambo lenye ni riski sana katika maisha yako. Ambia Jehova tena, usikubali niingie katika majaribu.
Usikubali niingie katika majaribu.
Rudia tena na tena, usikubali niingie katika majaribu.
Usikubali niingie katika majaribu.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu hatari kama hiyo. Usiwahi penda. Ukisikia Yesu alisema hivyo na yeye ndiye alikuwa mwana wa Mungu, ujue hiyo majaribu haikuwa rahisi. Hiyo jambo haikuwa rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua shetani sijui kama umeijua, anakuwa kama lawyer. Chochote chenye unafanya anarekodi kila kitu. Kila kitu. Ukifanya jambo mbaya, shetani anakuwa kama lawyer, anakuwa amekutegea kukutegea. Siku yenye sasa unaenda kusimama, kuna wenye wanasema yeye tutasimama katika kiti cha enzi. Imba haleluya.
Maandamano makubwa siku hiyo ya kwenda mbinguni. Sasa hiyo sasa tuko sasa kwa msafara, sasa ndio unasema ni msafara mkubwa wa kwenda mbinguni. Ako hapo anasimama, anakwambia goja, goja, goja. Anaambia hiyo kikundi yote ya judgment yenye iko hapo, gojeni, gojeni kidogo. Wewe hapa kuna watu wanataka kuingia na hawakufaa kuingia. Kuna siku fulani huyu alitusi jirani yake akamuita shetani, na yeye mwenyewe ndio shetani, unajua, akamuita shetani. Hiyo iko hapa. Kuna siku tena huyu mwingine naye aliita huyu pepo. Huyu na tena kuna siku tena aliita huyu mwingine ubwa. Hiyo yote mnataka kusema mmesahau. Ni kama juzi, sijui kama mliangalia watu wakivetiwa kuingia president. Kuna jamaa alinishangaza sana, alikuwa amevetiwa na ameshapita, anaitwa Mong'are ule wa Radio Class. Mong'are alikuwa ameshapita akiwa wa kwanza kabisa, ile alitangazwa kwamba amequalified kama uliangalia. Lakini dakika kidogo sijui nani walilalamika huko kando, akasema kama mtu fulani mumempitisha na alikuwa na hii hela na hii na hii hela. Chebukati aliposikiza akasema ati nini? Akasema hata yeye yake, hata kama alikuwa amepewa barua imewekwa X. Sasa shetani huwa anawinda watu wa Mungu sana, kujaribu kukutoa mpaka kama Mungu ameamua kukutaka kupeleka level nyingine. Unajua Mungu akikupenda, saa zingine hata ndio unaona watu hata wanakuwa na wasiwasi hata na uchaguzi, kwa sababu venye unaona hapa duniani kukiwa kwa Mungu kuna kaka tena ni karibu kama hivyo, kwa sababu Mungu pia ukiwa mtumishi wake umtumikie sana, kuna venye pia anakupendeleaga, lakini anajaribu sana asiwezwe na mabaya ambayo inakukujia. Ndio unasikia ni vizuri mara mingi jaribu kufanya mambo mazuri, kwa sababu yaweza kuwa mambo mazuri nitakuja kukuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siku Musa alikufa. Alipokufa pale katika mlima, na maandiko yanasema kwamba ni Mungu mwenyewe alimuua hapo kwa mlima juu. Alipomaliziwa na Mungu stori zake, malaika wakashuka, kina Gabriel wakashuka chini, kukuja kuchukua mwili. Wakati wanataka kwenda kuzika mwili, naye shetani akube tayari alikuwa venye tu Musa alinyamaza tu hivi akafunga macho. Shetani kumbe tayari alikuwa na amefika na faili. Anakuja na mafaili. Shetani ni mjanja sana, anakuja na faili kama amebeba. Akakuja na faili zake, akakuja akaangalia. Akaona jamaa yule amekatika. Okay. Kidogo kidogo malaika ndio hawa. Malaika akakuja, wakawauliza nini mbaya? Wakamwambia hapana, nataka huyu jamaa nimekuja kumuona. Malaika wakamwambia ai, ni nini sasa unakuja, unaweza kujaje kuona mtu wetu na huyu sisi ndio tuko na mazishi? Malaika wakamwambia sisi ndio tuna hii mazishi. Ai, shetani akamwambia ai, mazishi gani mko nayo? Hii mazishi ni yangu. Hii mazishi shetani anapiganaga mwili kama vile unaona familia zinapiganaga mwili. Wakati wewe ana noti ama anaona unafaa ukue wake, ana making sure ako hapo on time. Kwa maana ndio watu wanaheshimu maiti yao sana. Sasa shetani pia anakuwa hivyo. Maiti ambayo ni yake anaiheshimu, anaitakaka sana. Na hawezi kubali zikwe na mtu mwingine. Akafika malaika wakamwambia hii mwili huyu ni mtumishi wa Mungu bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu kabisa. Shetani akamwambia nini? Nataka sasa nifungue faili yangu niwaonyeshe huyu mtu. Na unajua anatumiaga maandiko na kila kitu yake kufanya mjue kweli kabisa yeye ndiye correct. Akafungua faili yake. Akawaambia mwaka fulani huyu jamaa alipoambiwa atoe wana wa Israeli pale katika nchi ya utumwa, kuna siku, wacha tuone, kuna siku Mungu alimtuma aende akachukue zile Ten Commandment. Na alipochukua zile Ten Commandment akapata wale wana wa Israeli wanaomba sanamu, alikasirika akagongesha zile agano ama zile maandiko chini. Hasira ni yangu ama ni yenu? Malaika wakamwambia yenyewe hiyo ni yako. Okay. Akamwambia haya, huyu jamaa kwa hii faili yangu tena ninaona. Yaani mpaka hata unashangaaga aliandika lini. Na sijui kama umewahi jua siku ya ubaya ikifika mpaka hata kama unavetua kuwa jaji. Umewahi gundua mpaka nyumba inaweza ungua, lakini kapicha fulani uliwahi na pengine ulipigwa na kasichana kadogo hivi ka smart. Unaweza pata siku inataka kuwa jaji mkuu ndio inatolewa. Unaona shangaga iliwekwa na nani hiyo muda yote? Miaka na miaka imeisha, lakini wakati unaenda kukuwa jaji mkuu ambaye anafaa kuwa na tabia nzuri, historia yake yote inafaa kuwa mzuri. Ndio unapata mpaka kwa TV screen kuna picha yako inatolewa ati kuna siku ulikuwa hapa na haka. Nataka utuelezee wewe na haka kasichana nini mlikuwa mnapiana? Anaanza kusema hapana, siku hiyo unajua nilikuwa shule, bado nilikuwa. Wanasema ai, hata kama ulikuwa shule my friend, wewe na haka kasichana, wewe ni mzee sana kwa haka kasichana. Sasa unataka kusema tunaweza kukuaminia watoto wetu? Unataka kusema tunaweza kuaminia watoto wetu wewe?
Kama ulikuwa hivi hapa, hebu angalia, we angalia uzee ambao uko nayo hapa na huyu mtoto. Mnakaa kumachi kweli? Alafu tuambie sasa unataka tukufanya judgment. Wewe kweli mambo itakuwa sasa. Yaani unapataka kapicha kenye ni kaubaya kameshawekwa. Na mimi nashinda leo. Yaani kuna watu wanakuwa tu hapa duniani hata sasa hivi venye haujafanikiwa. Kazi yao ni kutafuta vitu zako zile zenye wanakuja kukupiga nazo siku moja. Na sikudanganyi, siku yenye utafika kiwango cha juu zaidi ukae ni kama unataka kuwa mtu wa maana. Hapo ndipo utapata mpaka picha nyingine, mpaka wewe mwenyewe ulishaisahau. Hata hujui penye imetoka, unashangaa hii imetoka wapi sasa kweli? Sasa shetani naye anawekaga rekodi style hiyo. Akawaambia huyu jamaa kuna siku Mungu aliambia Musa ape hawa watu maji na awalishe sijui nini vitu fulani hapo. Lakini huyu jamaa akakasirika akaambia Mungu kama ni yeye aliyepachika mama zao mimba, hiyo ni matusi. Matusi ni yangu ama ni yenu? Malaika yenyewe wakaangalia, jamaa na wakalia ngumu, wako katika mlima penye Musa amekufa. Musa akatoka hapo chini. Malaika wakasema yenyewe hiyo matusi yenyewe haikuwa yetu, hiyo ni yako. Okay? Akawaambia kuna siku tena huyu jamaa aliambiwa aguze jiwe ili litoke maji watu wa Mungu wakunywe, lakini badala ya kuguza yeye aligonga. Akagonga, na unajua hiyo mawe ilikuwa ni mwana wa Adamu, udhu alikuwa ni mfano wa mawe, akamgonga kwa nguvu sana. Vita ama kugonga kitu kwa staili hiyo ni yangu ama ni yenu? Hey. Enyewe hapa malaika wakaona kweli kabisa hii jamaa amewaweza. Unajua aje? Ilibidi Gabrieli akiwa hapo akainua mkono juu akaambia Jehova, sasa tusaidie huyu mtu ametusumbua, sasa ametushinda sasa kabisa. Ilibidi Mungu mwenyewe sasa akuje ndiye atete. Hebu imagine amehanda malaika kwa story zenye zinakaa ukweli na zinaonekana yenyewe ziko na point, mpaka malaika wakaona hawawezani na wewe na yeye. Ikabidi Mungu mwenyewe sasa yeye mwenyewe ateremke. Akakuja sasa, hapo ndipo akatoa jambo ambalo liliweza shetani sana. Akamwambia devil, wewe uliona huyu jamaa akifanya hiyo mambo yote, lakini kitu chenye haukujua, siku yenye alikuja kutubu nimenotice kwamba wewe haukujua. Kuna siku alikuja na akatubu hiyo mambo yote yenye alifanya. Kwa hivyo wewe ulikuwa katika giza. Hiyo ni kumaanisha shetani kuna vitu zingine hata kama anajifanya anajua kuandika faili sana kama ya wakili, kuna vitu zingine hajuagi, wakati unaenda kutubu hajuagi. Kwa hivyo ni vizuri sana kujua kuconnect na Mungu hata wakati umefanya jambo baya. Wewe enda tu kivyako, ambia Mungu, jambo lenye nilifanya siku fulani sio nzuri, naomba msamaha. Jambo lenye nilifanya siku fulani, venye niliongelesha mama fulani siku fulani, haikukuwa jambo zuri, ninaomba msamaha. Shetani hatawahi kuweza. Na sasa nataka nikuibie siri kwamba kuna mambo shetani atakuwa amekushtaki nazo mingi, lakini sasa hapo inafikaka mahali sasa Mungu mwenyewe ndiye atakutetea. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe sasa ndiye atakutetea, na itategemea ulikuwa unafanya kazi na yeye namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kumaanisha wakati unafanya kazi na Mungu, jaribu kufanya kwa bidii, my friend. Ambie mwingine, fanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa sababu Mungu atakutetea mahali pengine penye haungeweza kujitoa.
Fanya kazi ya Mungu kwa sababu Mungu atakutetea mahali pengine penye huko.
Haungeweza kujitoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unabarikiwa ama hubarikiwi?
Nabarikiwa.
Unabarikiwa ama hubarikiwi?
Nabarikiwa.
Ati Mungu mwenyewe ilibidi amtetee. Na sasa penye tumefika, shetani anatuwinda sana na anatafuta mbinu zote za kutuondoa ama kutumani ama kutuchukua ama afanye sisi ni watoto wake ama ni wa upande wake. Lakini Mungu mwenyewe sasa inafika mahali yeye mwenyewe ataweza tutetea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawaambiaga saa zingine Mungu huwa anafanya kazi na shetani, kwa sababu shetani ama wakati Mungu anataka kumaliza, tuseme mumemkosea na anataka kuwahangaisha, anasemanga kwamba zile madumadu sijui na nini zile mnaitaga hizo zenye zinakulaga mahindi kukura kukura, anaziitaga jeshi yake. Sijui kama umeijiuliza kwa nini anaziita jeshi yake na ni vitu zenye zinaharibu vitu za watu. Zinaitagwa nini? Nzige, yes. Asante sana kwa hiyo jina nzige, ilikuwa imenipotelea. Nzige. Nzige, hebu imagine Mungu anazitaka ati kwamba ni jeshi yake. Hii inamaanisha Mungu anatumiaga zile vitu mbaya kudiscipline watu wake ambao wanaanza kupotea njia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wana wa Israeli walipokuwa wakitendea Mungu dhambi, ama wakati walipokuwa wakienda na njia ambazo hazifai, alikuwa anafanya maadui zao wawe na nguvu kuwaliko, kama kina Wafilisti kina nini, walikuwa wanatumwa kwa wana wa Israeli na wanawanyorosha kabisa. Hiyo ni kumaanisha ilikuwa inafika mahali pengine anarudi upande wa adui, anakuwa sasa ana strengthen wale maadui wanapewa nguvu kuliko sasa wao wana wa Israeli wanapata sasa ndio wananyoroshwa. Na ndio nakwambiaga hata ukiwa mumama hapa, wakati umekaa na amani, pengine Mungu amekubariki, umekaa na amani, zoea bado kutumikia Mungu hata na fedha zako. Wamama ambao ni werevu wanaendelea kufanya kazi ya Mungu kwa fedha zao, kwa kila jambo lao, kwa nguvu zao zote, kujitolea kwa kazi ya Mungu. Kwa sababu utakataa kutolea Mungu kazi na Mungu amekubariki, uko mahali pazuri, uko na amani, fedha uko nazo, usipozitumia vizuri Mungu hapo ndipo anakutumiaga kisichana huko, unaanza kusema bwana yako sijui siku hizi anaonekana na kisichana kigani sijui wapi. Hiyo yote ni jeshi ya Mungu. Mungu ameweka huyo msichana ama huyo malaya fulani ili akuwe yeye ndiye atakuwa kwa kukuhangaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kama tu ile nzige. Yaani amewekwa kama silaha ya kukunyorosha wakati umesahau na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ina maana kwamba inafaa tukue very keen. Hata kama uko kwa maisha mazuri, unapitia maisha mazuri, tumikia Mungu kwa njia ambayo inafaa. Kwa sababu haweza kosa kumtumikia Mungu kwa njia ambayo inayofaa. Mungu alete kimajaribu kupitia tu bwana yako, amwekea kikitu huko, kimzigo huko. Sasa hiyo ndiko kitakuwa kikipelekwa kila kitu. Wewe unapata unawachiwa 200 sijui 300, lakini yeye anaenda anawachiwa mpaka 2,000. Unashangaa, kwa nini yeye apewe 2,000 wewe uachiwe shilingi 200 ama 300? Hapo inaonyesha hiyo kabisa, hiyo ni kama tu nzige venye nakujaga kuharibu nini?
Mazao.
Mazao. Hiyo inafaa. Kwa hivyo tuswahili, yaani hata ukiwa katika maisha mazuri ama uko katika comfort zone, mahali pazuri, usisahau na Mungu. Kwa sababu Mungu atatengeneza kitu ya kufanya ikuhangaishe. Atatengeneza tu kitu pale kando. Atatengeneza jeshi yake. Sababu imefanya nimekwambia ni kama saa zingine anafanyishaka kazi na Mungu na shetani, kwa sababu zile vitu mbaya kuna wakati zingine anazitumia kupunish watu wake. Na ndiposa Yesu hapa kwa hii maombi anatufunza, tuambie, tuambiage Mungu. Na hata mimi hiyo maombi saa zingine naombanga sana, usinitie katika majaribu. Hiyo ombi nataka uanze kuomba sana. Na ukisikia ombi lenye shetani aliomba, Yesu aliomba, ina maana kwamba tukiombaga mara mingi majaribu sio lazima uingishwe. Kwa sababu majaribu sio mazuri. Yesu mwenyewe alishuhudia kwamba majaribu sio mazuri. That's why anasema tukiomba tuombage hivi, usitutie katika majaribu.
Majaribu.
Kwa hivyo wewe maombi yako mingi wakati unaomba, wewe waweza kuwa unajua umekanyaga waya mbaya mahali pengine. Hebu jaribu Mungu mara mingi, waambiage Mungu na kuomba Jehova, niondolee majaribu, sikubali nipitie katika majaribu. Kwa sababu kuna majaribu mengine nitapitia mpaka watu wenye wamenizunguka hivyo waone kweli kabisa umeniwacha, ni kama hata sasa sina wewe kabisa. Mpaka waone kweli kabisa hata venye nasemaga naenda kanisani na nakutumikia ni kama hata ni kazi bure. Yaani wanaona ni kama wewe hauyuko kwa upande wa Mungu. Nataka nikukumbushe jamaa alikuwa anaitwa Ayubu. Wakati mali zake ziliisha na akagonjeka, usidhani ilikuwa jambo rahisi, alikuwa ametiwa katika majaribu. Alipelekwa katika, na ilikuwa jambo baya sana mtu ambaye ni tajiri kabisa, tajiri kabisa, agonjeke akae kama mtu masikini kabisa na arudi vitu zake zote ziishe.
Majaribu.
Hebu nataka uchukue imagination kwa ile wakati watu walimbeba namna gani? Watu walimuongea kiwango gani? Kusema huyu jamaa tulisemaga tu ni mtu, huyu ni devil worship, alikuwa tu ni kama alikuwa Illuminati, venye alikuwa anatulingia na mali zake sasa zimeisha. Nataka uone uchungu ambao alipitia kwa sababu ya kutiwa katika nini?
Majaribu.
Hiyo ina maana majaribu sio mazuri. Tujaribu tuombaga maombi yetu wakati tunaomba maombi. Brother Joshua, wakati tunaomba Mungu sasa tuambiaga Mungu, Jehova usikubali nipitie majaribu ya kufanya niharibike. Kwa sababu kuna majaribu mengine inakuja mpaka unaona kabisa sasa hii hata inaniaibisha sasa. Kuna scandal inaweza chomokewa nayo. Scandal. Watu wakikuangalia hivyo waseme, na huyu ni mwenye tunaonaga kwa kanisa kweli? Huyu ni mwenye anajifanyaga na tu anahubiri mpaka watu wako wenye karibu naye waanze kusema hivyo. Huyu ni mwenye sasa anatuhubiriaga na anajifanya venye ameokoka. Scandal yenye imempata ni hii. Yaani kikitu kimetajwa mpaka kimeonyeshwa mpaka kwa Citizen kila mahali, TV mpaka social media zote zianza kukuongelea. Na kumbe sio kupenda kwako, ni kutiwa umetiwa katika majaribu. Sasa mpaka watu ambao walikuwa wanakuamini na kuona wewe ni mtu wa maana waanze kukuona wewe ni mtu mmoja bure sana. Yaani mpaka hata sasa hata hakuna mtu ataita hata kusikiza stori zako. Na kumbe sio shida, shida sio wewe. Ulichukuliwa kwa sababu haukuwa umeomba ukajipata umepelekwa katika majaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajipata tuko ndani ya majaribu. Na kuna mambo yanapataka watu wa Mungu, mambo ambayo ni magumu zaidi. Na ndio nasikia mimi wakati watu ama wakati Mtumishi wa Mungu hata wewe mkubwa namna gani akianza kuongelewa, mimi huwa sipendi kuongea hiyo story sana na kuepaka sana na wewe nichunguza sana. Hata hawa watumishi wakubwa ambao wanakuwa kwa TV, nikisikia mtu ameshikwa na scandal, sipendagi kuongea sana kwa sababu ninajuaga huyo mtu ni kuchukuliwa, amechukuliwa amewekwa katika majaribu. Sio kupenda kwake. Amewekwa katika majaribu na ni wakati wake wa kufanya watu wamdharau, ni wakati wake wa kufanya watu waone ni mtu ovyo, ni wakati wake watu wa kufanya watu waone huyo mtu astahili, ni wakati wake wa kufanya watu waone huyu ni mtu mwenye hafai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa ukiweza ongea kwa jambo kama hilo ukiwa mteule wa Mungu, ukiweza sema huyu mtu nimegundua kumbe hata mimi nilikuwa naona ni mtu mzuri, lakini kumbe huyu mtu sio mtu mzuri. Sasa umechangia wewe, tayari umekuwa pia kati ya wale ambao wanasupport ile jaribu lake. Badala umuombee, uambie Jehova mnasue. Kuna siku tuliombea Rose Muhando hapa. Rose Muhando alipokuwa anapitia maisha magumu sana, na tukamweka mbele za Mungu tukaambia Jehova, kumbuka huyo mwanadada, kwa sababu tuligundua kumbe ameimba miaka mingi, lakini yule manager wake ambaye anakuwa anammanage, kumbe ilifika mahali wakati Rose Muhando alitaka kujiondoa kwa ule manager, manager hakutaka amuondokee. Unajua manager anakuwa ni kama wewe ni product yake. Akishafanya wewe ukuwe selebu mkubwa, yeye anakukulianga wewe. Hauwezi enda show yoyote, hauwezi enda kuimba mahali popote bila ruhusa yake. Yeye ndiye anaendaga kulipisha penye unaenda kuimba. Wewe anakulipa kama mshahara, wewe sio mwenye pesa. Yeye ndio huyo manager ndio mwenye pesa. Sasa ilifika mahali kumbe yule jamaa Rose Muhando akataka kujiondoa katika contract. Yule jamaa akakataa. Sijui alikataa kurenew, ni kukataa kurenew kwa sababu Rose Muhando alijua sheria zote za muziki. Alijua ukisign contract hauwezi toka. Lakini ilifika mahali contract ilipoisha akaamua kuacha ku sign tena. Kama alikuwa ana sign ya miaka 5 5 ama miaka 10 10 akakataa. Akamwambia brother, mimi sasa sitaki kusign hii contract tena. Nataka sasa nikuwe independent, nikae maisha yangu sasa. Nimechoka kukua under contract. Yule jamaa akamkasirikia. Kubali ama ukatae, alimnyang'anya mali zake zote. Pesa zenye Rose Muhando alikuwa amenunulia maploti, manini, magari, alimnyang'anya zote na akasema hizo ni mali zake. Akasema Rose Muhando ni product yake, yeye amemtengeneza amekuwa hivyo, yeye amemfanya amekuwa ameceleb kiwango hiyo. Akamnyang'anya kila kitu kupitia koti na nguvu. Unajua alikuwa pia mtu ako na pesa, mtu mwenye ana manage mtu kama Rose Muhando. Rose Muhando alikuja alikuwa analipisha mpaka milioni mzima. Wazungu wakikuja naye hata kiwanja kama hii ya Huruma Ground alikuwa analipwa kama milioni mzima kwa show moja tu, kukuja tu kwa crusade peke yake. Sasa uniambie yule mtu alitengeneza pesa ngapi kwa Rose Muhando? Pesa mingi zaidi. Sasa Rose Muhando alifika mahali tukamwona akihangaika. Na hata sisi kama hema la maombi tulisimama na tukamwombea. Tukamwambia Jehova, kumbuka huyu mwanadada huduma ambaye amefanyia kazi yako, amefanyia ufalme wako. Ameimba ukiwa mbinguni umefurahia, kwa sababu nasema chenye tutakubali hapa duniani pia mbinguni kimekubaliwa. Tumefurahia uimbaji wake, tumefurahia kazi yake. Jehova, hata wewe mkumbuke umunasue katika hii majaribu. Rose Muhando ni ukweli alinasuliwa. Tulipomwombea maombi ilisikika. Huruma ilisikika kwa sababu baadaye Uhuru aliposikia story yake alimuita na akampa kiwango cha fedha ambacho hata kitajangwi na akamsupport ili kuhaibisha yule manager wake. Uhuru alimsupport yule madam na akampa kiwango kikubwa sana cha fedha. Juzi alishuhudia akasema kweli saa hizi magari zilisharudi, maploti ameshanunua zingine na ameshajenga, kumaanisha Mungu ameshafanya nini? Amesha recover ile shida ambayo alikuwa anapitia. Hiyo yote ni majaribu. Nataka uone majaribu kama ile Rose ambayo alikuwa anapitia. Yaani ni mtu amehudumia Mungu kwa miaka mingi, lakini siku moja inafika hivi anabaki kama wewe mwenye hujaimba hata siku moja. Anabaki hana lolote, hana gari, hana nyumba, hana nini, maisha yake inabaki flat. Mtu mwenye ameimba miaka karibu 20. Hiyo ni kutiwa katika majaribu. Rose Muhando ni kuchukuliwa, alichukuliwa akapelekwa katika majaribu. Na majaribu kama yale mambo ambayo nilikuwa nimesikia kabla sijamuona pale Nairobi wakati alikuja, nilikuwa nimeanza kusikia sijui Rose Muhando alipata mimba sijui na katoto na kijana kadogo sijui nini. Watu walikuwa wameanza kumuongelea mambo mabaya sana. Lakini mimi sikuwahi ingilia zile story. Sikuwahi ongea story kuhusu Rose Muhando kwa sababu nilijua anapitia mambo magumu sana kwa wakati ule. Na Mungu naye amemrudisha. Sasa kuna kitu nataka tuambie, tukue tukiambia Mungu mara mingi kwa maombi yetu, usitutie katika majaribu. Kwa sababu ukitiwa katika majaribu, hapo ndipo utaitwa malaya, hapo ndipo utaitwa kila kitu ambacho hujaitwa, hapo ndipo utaitwa, tulikuwa tunaona ni mtu wa maana, kumbe ni mtu malaya kiwango hii. Mimi hata sikutarajia huyu mtu anaweza kuwa malaya kiwango hii. Sikudhani huyu dada anaweza kuwa malaya kiwango. Yaani hivyo ndivyo anafanyaga. Haki mimi nimeona huyo mtu ni mbaya. Inakuwa sasa yeye ako katika majaribu. Na hana otherwise. Ukiwa katika majaribu watu wataongea chenye wanataka, wafanye chenye wanataka na hutawafanya chochote. Kwa sababu sasa hiyo hauna nguvu yeyote. Ni kama uko katika mikono ya hospitali ya daktari ama mikono ya jaji, penye jaji ndiye atasema venye utafanyiwa, daktari ndiye atasema venye anataka na wewe. Akikwambia kaa hivi, akikwambia kaa hivi, unakaa kwa sababu utafanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuambie Mungu kwa mara nyingine, usitutie katika majaribu.
Tie katika majaribu, kwa kuwa nguvu ni zako, ufalme ni wako hata milele.
kwa kuwa nguvu ni zako, ufalme ni wako hata milele. Amina.
Amen.
Tuinuke juu kwa miguu yetu na upigie Mungu makofi mazuri kama umebarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Nataka praise and worship tuje hapa ili tumsifu.